Maisha marefu. Mungu akupushe na husda, chuki na uchawi. Wewe ni mtu muhimu sana kwenye taifa hili. Hizi basi hazijawahi kutumika hapa. Hakuna mtu aleta basi kali kama hizi. Tazama hizi gari. Team Elite Class. Da Arusha. Da Arusha. Tunapita Moshi dakika 15 tunaendelea Arusha. Uongo kweli?
Kweli.
Watoto wazuri. Mko vizuri sana. Hao wote mama zenu wadogo. Wamekubali. Mkurugenzi, Mungu akupe maisha marefu. Waandishi habari tuongelee wapi? Hapo hapo. Karibu. Sio madereva wa viwango, madereva wamepitia VETA na wana vyeti. Yaani madereva sio wa kuokota mtaani. Dereva anashuka anaenda kurekebisha side mirror. Hii side mirror ushuki, una press button. Inakaa hivi sha sha, una press button. Wewe angalia tu basi wakifika Mombo pale, wanashuka wanahangaika na side mirror. Wewe ushamwona Tilisho anahangaika na side mirror. Maana yake tunajali thamani na uhai wa mtu. Tuko hapa kuhakikisha tunakidhi haja za safari za.
Okay, sawa. Mwekezaji Tilisho amekuwa akifanya sana biashara yake ruti za huku kaskazini.
Ndio.
Pengine unaweza kumwambia kitu gani kuhakikisha kwamba Tanzania nzima kwa huduma hizi ambazo umeziona hapa
Kikubwa namuomba kitu kimoja, uwekezaji haujawahi kuwa rahisi. Na anachokifanya anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya CCM ya serikali ya awamu ya sita, kazi iendelee. Angeweza kuchukua pesa zake huyu akaenda kuwekeza nje, lakini akaamua kuchukua pesa zake ameamua kuwekeza ndani. Maana yake anatujali wa Tanzania. Huyu ni mzalendo. Huyu ni mzalendo wa kweli. Anatujali sisi. Hii gari sasa hivi mkulima, mfanyabiashara, yeyote, classic yote anapanda na anaenjoy comfortable. Unaweza ukapanda basi unajipiga hadi self Snapchat hizi hapa. Kwa hiyo ni muombe tukumbuke na sisi wa Kigoma. Na kuomba. Najua una mipango yako, lakini Kigoma anasema mwamba ngoma huvutia kwake. Kigoma tuna uhaba wa mabasi matamu kama haya. Tuna shida ya mabasi Kigoma. Tupate mabasi mazuri. Hatuna basi ya maana Kigoma ukajisnap. Hatuna. Toka tumepata uhuru mabasi yanakwenda uhaya. Wenzetu umewakomboa watu wanaita kanda nini?
kaskazini?
Kanda ya kaskazini umewakomboa tayari. Haya mabasi hivi tutegemee kuwaona watoto wetu wakipanda mabasi wanajisnap sasa. Sio kujisnap mpaka kwenye ndege. Tujisnap sasa kwenye Elite. Tilisho ameleta mabasi ya kiwango cha juu, mabasi yenye kukidhi haja zetu. Mungu ampe maisha marefu. Mungu amwepushe na husda, chuki na uchawi. Atuletee na sisi kwetu Kigoma. Madereva naomba niwaonye. Madereva naomba niwaonye, myatunze mabasi. Kuna ule utamaduni mashimo unafukia, tuyatunze, ametia hela. Sio gari tunakupa miezi miwili bushi zinaanza kuharibika, shoka zinaanza kuharibika, zitunzeni hizi basi. Huu ni uwekezaji. Uwekezaji mkubwa. Na waonya madereva. Tukikupa gari limechubuka, bushi zimeharibika mwezi mmoja, namwambia tajiri mfute kazi. Na tajiri nikwambia mfute kazi, mfute. Kwenye hili sitaki masiara. Kwa sababu mtu amewekeza hela hizi, haya mabasi hayajawahi kuleta toka tumepata uhuru. Hizi ndio basi za kwanza zinaingia Tanzania hii. Choo kikubwa comfortable. Vingine vyoo vipo vidogo. Hii choo comfortable. Mmeingia mmeona. Kwa mwili wangu mimi nakaa masaa mawili nakaa najisaidia.
Basi sawa, tuzungumze na mwakilishi kidogo.
Wawakilishi hao wote ni wawakilishi. John wote.
Mwakilishi mmoja kutoka
Wote ongea, sogea kidogo jirani.